Na viwanja vyote tisa vitakavyotumika kuandaa mechi zote 52 za fainali za Kombe la Bara Afrika mwaka huu vitakabidhiwa kamati andalizi ifikapo mwishoni mwa mwezi huu, tayari kwa mechi ya ufunguzi tarehe 21 mwezi Disemba. Kulingana na shirikisho la soka nchini Morocco, uwanja wa Prince Moulay Abdellah utakaoandaa mechi ya ufunguzi na fainali tayari umekabidhiwa kamati hiyo, huku viwanja vinane vilivyosalia vikitarajiwa kukamilishwa katika muda wa majuma matatu.
Viwanja vinne kati ya tisa vitakavyoandaa mashindano hayo ya 35 ya AFCON vinapatikana katikati ya mji wa Rabat, vikiwemo Prince Moulay Abdellah unaoselei mashabiki 68,000, Moulay Hassan wa Prince Moulay Abdellah Olympic Annex unaomudu mashabiki 21,000 na ule wa Al Barid ulio na viti 18,000. Viwanja vingine vitakavyotumika kwa maandalizi ya AFCON pamoja na Ibn Battuta mjini Tangier, Agadir, Fez, Marrakesh na Mohammed V mjini Casablanca.
We have one of the best team in Africa. We have one of the best team in the world. The last World Cup, Morocco semi-finalist. With Walid Regragui, have a good team with a lot of good players like Achraf Hakimi, Yassine Bounou, Brahim Diaz. Brahim Diaz, this is one of the best players in the world.
With the strategic positioning, location-wise, with Africa, Europe building that bridge, and with the Middle East building that bridge over, they have all the ingredients with the creativity, the music, the fashion culture, the football culture, the tourism to make this an incredible country for all of those purposes for the World Cup.
Kando na miundombinu, Morocco pia inawashirikisha wanahabari zaidi ya 200 kutoka kote duniani ili kusimulia kuhusu kipute hicho kabla ya kung'oa nanga.
It is important to host a lot of medias, but also a lot of content creators, because today content creators are part of communication. And this is an initiative that will allow us to have, for sure, the biggest amount of medias and of content creators in the history of a competition in Africa.
Uwanja huu wa Mohammed VI ulio jijini Rabat nchini Morocco ni mojawapo wa viwanja vitakavyotumika kwa mazoezi ya timu wakati wa fainali za Kombe la Bara Afrika kati ya Disemba mwaka huu na Januari mwaka ujao. Nikiripotia runinga ya KBC Channel 1 kutoka Rabat nchini Morocco, jina langu ni Dismas Otuke.